Basi apewe sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kupitia mwanawe ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Mungu anapendezwa tuangalie kuhusiana na utakatifu, kile ambacho mwanadamu anahitaji awe nacho ili aweze kumwona Mungu, kile ambacho mwanadamu anafaa awe nacho ili aweze kumwona Mungu. Basi acha tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo kupitia mwanawe ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Bwana Mungu, saidia kila mwanadamu apate kuelewa na apate kuona kupitia maandiko yako matakatifu ni nini inastahili mwanadamu apokee awe nacho Bwana, ili aweze kukuona wewe. Mtakatifu wa Israeli, nenda ukaeke neno hili wazi kwa kila ambaye atakayesikia, kwa kila ambaye atakayeona kuhusiana na utakatifu wako Bwana. Nenda ukamkemee mwovu shetani wa mawazo yetu na mwongozo wetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nenda ukafungue macho ya mioyo yetu, nenda ukafungue masikio ya mioyo yetu, tupate kuona na tupate kuelewa Bwana, na tupate kutambua kwamba bila utakatifu kupitia maandiko yako Bwana, hakuna nafsi itapata kukuona. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Basi kama ilivyo, kiangalia maandiko yako wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho mwanadamu anafaa awe nacho ili aweze kumwona Mungu. Tutaangalia kitabu cha Waibrania 12, Waibrania 12 mstari ukiwa ni wa 14. Waibrania 12 mstari ni wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Tarejelea tena Waibrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. So hii Biblia inaeleza hivyo. Ningependa nisome toleo lengine, Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. So maandiko yako wazi kabisa, ili nimuone Mungu lazima niwe mtakatifu, lazima niwe na utakatifu. Yaani point ya mwanadamu kukutana na Mungu, wanakutana katika utakatifu. Yaani hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu asipokuwa mtakatifu. Hivyo ndio maandiko yanasema. So hii ina maana kwa makanisa hata katika ulimwengu, swala kubwa ambalo mwanadamu anafaa aliangazie kabisa ni utakatifu. Maanake utakatifu ndio meeting point ya mwanadamu na Mungu, na mwanadamu hawezi kutana na Mungu kama mwanadamu hajafanyika mtakatifu, kama Mungu mwenyewe hajamfanya mwanadamu mtakatifu. So hiyo ndio point, hiyo ndio meeting point ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hatutafunga hapo. Biblia moja tutafungua Waebrania 12 mstari wa 14, alafu Biblia nyingine tutafungua Mathayo 8, Mathayo 8 mstari ukiwa ni wa 3. Samani, Mathayo 5, Mathayo 5 mstari ni wa 8. Mathayo 5 mstari ni wa 8. Utakatifu ni nini? Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Heri wenye mioyo misafi, heri wenye mioyo misafi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye mioyo misafi, maana hao watamuona Mungu. Ukiangalia Waibrania Waebrania 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Bwana. So ili nimuone Bwana, ili nimuone Bwana, ili umuone Bwana lazima uwe mtakatifu. Ili mimi nimuone Mungu, maandiko yananiambia lazima niwe mtakatifu. Ili wewe umuone Mungu, maandiko yanasema lazima uwe mtakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani, Waibrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Mathayo inasema heri wenye moyo msafi, maana hao watamwona Mungu. Waona, Waibrania inasema bila utakatifu hatutamuona Mungu. Ili tumuone Mungu lazima tuwe watakatifu. Mathayo inasema heri wenye moyo msafi, heri wenye moyo msafi, maana hao watamuona Mungu. So Mathayo, Yesu anasema wale ambao watamuona Mungu tu ni wale ambao mioyo yao ni misafi. Waibrania inasema ili tumuone Mungu lazima tuwe watakatifu. So utakatifu ni nini? Utakatifu ni usafi wa moyo. Utakatifu ni moyo ambao umeoshwa na damu ya Yesu Kristo kwa imani, umekuwa msafi. Utakatifu ni moyo ambao wa dhambi umetolewa na Mungu, moyo wa jiwe umetolewa na Mungu, alafu tumepewa moyo mpya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaongea kuhusiana na wale watakaomuona ni wale wenye moyo misafi. Wale watakaomuona ni wale lazima wawe na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So hii iko wazi, haya maandiko mawili yako wazi, Mathayo 5 mstari wa 8 na Waibrania 12 mstari wa 14. Utakatifu ni usafi wa moyo. Utakatifu ni usafi wa moyo. Hiyo ni pointi ya kwanza. So utakatifu ni usafi wa moyo. Heri wenye mioyo misafi, maana hao ndo watamuona Bwana. Je, wale wenye mioyo michafu hawatamuona Bwana? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utakatifu ni usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. So natumai kwa uwezo wa Mungu tumeweza kueleza utakatifu ni nini. So acha tusonge mbele, tuangalie waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 14. Acha tusome tu 16 alafu tutaangalia 15. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu. Waona? Kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kumbuka tumesoma maandiko mawili. Bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Heri wenye mioyo misafi, maana hao watamuona Mungu. Yaani heri wenye mioyo mitakatifu, misafi, hao ndo watamuona nani? Mungu. So Mungu anataka sisi na wewe tuweze kumuona yeye. Ndio maana anatupatia amri katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari ni wa 16. Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na anataka tuwe watakatifu ili tuweze kumuona yeye. Maana pasipo utakatifu hatuwezi kumuona Bwana. So Mungu anasema tuwe watakatifu ili tuweze kumuona Mungu. So kama kuna mafundisho ambayo makanisa yanafaa yafundishe ni utakatifu. Ni utakatifu. Maanake hiyo ndio meeting point ya mwanadamu kukutana na muumba wake. Sawa sawa. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu. Yaani Mungu anasema kuweni na mioyo misafi. Kwa maana imeandikwa kuweni watakatifu, kuweni na mioyo misafi. Kuwa na moyo msafi kabla hujaondoka duniani. Kuwa na moyo msafi. Haya ndio mafundisho yanafaa yafundishwe makanisani. Kwa kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ya Mungu ni mtakatifu na anataka watoto ambao ni sisi tufanane na Baba. Utakatifu ni usafi wa moyo. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro 1:16. Pia tunafaa tuelewe utakatifu ni usafi wa moyo. Pia utakatifu ni usafi wa matendo. Waraka wa kwanza wa Petro hiyo hiyo 1, sasa tunasoma mstari wa 15. Tumesoma mstari wa 16, Mungu anasema kuweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Hii ni utakatifu kwa imani. Mungu anatuamuru tuwe watakatifu. Huu ni utakatifu kwa imani. Hajaongea kuhusiana na matendo. Anasema mioyo yetu iwe mitakatifu. Alafu ukisoma waraka wa kwanza wa Petro hiyo hiyo 1 mstari wa 15, Mungu anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mungu anasema sasa, licha ya kuwa anatuamuru tuwe watakatifu kwa mioyo, kwa imani, kwa ile kazi ambayo tutaangalia ni ipi ambayo Mungu ametufanyia kupitia Kristo Yesu, tuiamini, mioyo yetu ioshwe, tuwe watakatifu kwa mioyo. Alafu anazidisha, anatuambia mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu, yani kuweni wasafi katika mwenendo wenu wote. So Mungu anasema tuwe watakatifu kwa moyo, kwa imani, alafu pia anasema tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Ina maana mienendo yetu pia inafaa iwe misafi. Heri wenye mioyo misafi, heri wenye mioyo mitakatifu, hawa watamwona Mungu. Sasa Mungu anasema si moyo tu, anasema moyo uwe msafi kwa imani, alafu imani hiyo ya kwamba tumefanywa watakatifu kwa kazi ya Yesu Kristo pale msalabani kupitia damu yake, hiyo imani ambayo tumepokea katika moyo izae matunda matakatifu, izae matendo masafi, matendo matakatifu, ili tumuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So kusiwe na kitu ambayo inaitwa confusion, kusiwe na kuchanganyikiwa. Mtu ambao anasema mimi ni mtakatifu kwa moyo, lakini ukiangalia mwenendo wake, tabia yake haina utakatifu kabisa. Mungu anasema huu si ule utakatifu aliyotuitia, huo si ule utakatifu aliyotuitia. Hayo si maandiko. Kwa ufupi, hayo si maandiko. Hakuna kusema mimi ni mtakatifu kwa moyo na nje ni mchafu. Hakuna, Mungu asemi hivyo. Mungu anasema tuwe watakatifu katika mioyo yetu kwa imani, na pia anasema katika mwenendo wetu. Biblia zingine katika hili neno natumai inasema tuwe watakatifu kwa tabia zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Wakorintho, utakatifu ni ndani ya moyo na nje. Huu ndio utakatifu ambao Mungu anasema huu utakatifu mtu asipokuwa nao hata niona. So naweza kiri hapa kwa mdomo mimi ni mtakatifu, hapa kwa mdomo. Naweza tumia vitabu mimi ni mtakatifu, lakini kama mwenendo wangu si mtakatifu, si msafi, Mungu anasema hautaniona. Utakatifu ni wote kwa jumla, katika moyo na katika mwenendo. Tumesoma waraka wa kwanza wa Petro 1:16, kwa imani tuwe watakatifu, na waraka wa kwanza wa Petro 1:15, kwa mwenendo wetu tuwe watakatifu. Huo ndio utakatifu, usipungukiwe na chochote kile. Chochote ambacho kimepungukiwa inakuwa si utakatifu wa neno la Mungu, ni utakatifu wa mawazo yetu na mafundisho yetu ya wanadamu. Lakini tukija kwa mjibu wa maandiko, utakatifu ni wa ndani ya moyo na nje katika mwenendo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia Wakorintho wa pili 7 mstari, Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza, utakatifu katika ukamilifu. Wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujitakase nafsi zetu kutokana na kila kitu kilicho samani, kutokana na kila kitu kitiacho mwili ni nje, mwili na roho unajis, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. Ona venye maandiko yanaweka wazi. Waraka wa kwanza, samani, Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza, 7 mstari wa kwanza, wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujitakase. Neno la Mungu ndio linatutakasa. Yohana 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako Mungu ndilo kweli. So twatakaswa mioyo yetu na neno. Neno ndio linatutakasa. Yohana 15 mstari wa 3, nyinyi mumekwisha kuwa safi kwa lile neno mliolisikia. Yesu anawaambia wanafunzi wake hivyo. So twatakaswa na neno katika mioyo yetu kupitia imani. Waraka wa kwanza tutarejelea Wakorintho wa pili 7. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza, wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujitakase nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili. Mwili utakaswe, kila kitu kitiacho mwili na roho, na roho unajis, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. So utakatifu uliotimizika ni ule wa utakaso wa mwili na utakaso wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kama waraka wa kwanza wa Petro 1:16, utakatifu kwa roho, na vile Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye mioyo misafi, wenye mioyo mitakatifu, hao ndio watamuona Mungu. Alafu tena tunaregeshwa nyuma katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, samahani, 1 mstari wa 15, kwamba tuwe watakatifu kwa mwenendo, kwa tabia zetu, kwa njia zetu ziwe takatifu, kama yeye aliyotuita ni mtakatifu, kama vile yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, nasi tuwe watakatifu kwa mwenendo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaweka wazi huu utakatifu. Pia tukiangalia kitabu cha Mathayo, ni maneno bado yanatokana na Yesu Kristo. Mathayo 26, Mathayo 23:26, Mathayo 23, samahani, Mathayo 23 mstari ni ule wa 26. Mungu ananiambia anakuambia, enyi Farisayo kipofu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Ewe Farisayo, samani, ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza, ndipo nje itakuwa safi pia. Yesu anaambia Mafarisayo, anaambia ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe. Kikombe ni moyo. Utakatifu kwanza uwe ndani ya moyo. Unakumbuka tukisoma Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye mioyo misafi. Yesu anaambia Mafarisayo, ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe. Heri wenye mioyo misafi, heri wenye mioyo misafi. Hapa tunaambiwa pia na Yesu, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, yaani moyo kwanza uwe mtakatifu, moyo uwe mtakatifu, ndipo nje itakuwa safi pia. Ndani kwanza kusafishwe. Waraka wa kwanza wa Petro 1:16, kuweni watakatifu kwa kuwa Mungu ni mtakatifu.
Moyo. Heri wenye mioyo misafi, maana hao ndio watamwona nani? Mungu. Mungu anasema mioyo yetu iwe mitakatifu, mioyo yetu iwe misafi. Alafu anasema kikombe kikiwa safi ndani, nje pia kinapaswa kiwe safi. So utakatifu ni wa ndani ya moyo na utakatifu pia ni wa nje kwa mwenendo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganyikiwe. Maandiko yako tu wazi, maandiko yako wazi. Ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza, ndani ya moyo, ndipo nje itakuwa safi pia. Nje pia itakuwa safi. Ndani kwanza iwe safi, alafu nje pia itakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. So haya ndio maneno ambayo Mungu anataka tuelewe utakatifu katika ukamilifu. Tumeona pia Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza kwamba ili tuweze kukamilisha utakatifu ni lazima mwili utakaswe na roho pia itakaswe. Iweni watakatifu kwa mienendo yenu yote, kweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Moyo uwe mtakatifu, mwenendo pia uwe mtakatifu. Safisha ndani, moyo usafishwe kwa damu ya Yesu Kristo kwa imani, alafu nje mwenendo, matendo pia yatakuwa matakatifu kutokana na ile imani tumeipokea kwamba kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zetu zimeoshwa na tumefanywa ama tumepokezwa utakatifu, na utakatifu huo ambao uko ndani ya moyo wetu kwa imani unaonekana nje katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. So hayo ndio Mungu anataka uzidi kuyaangalia. Hayo ndio Mungu anataka mimi na wewe tuzidi kuyaangalia. Acha turudi katika Mathayo 5 mstari wa 8. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Nani atamuona Mungu? Wenye moyo msafi. Kwanza kabisa tunafaa tuelewe, walio moyo mtakatifu na mwenendo mitakatifu, hao tu ndio watamuona Mungu. Sasa tuambiwa na Yesu, heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Nafaa tuelewe, tukizaliwa mioyo yetu si misafi. Moyo wangu ukizaliwa wazaliwa na mbegu ya dhambi. Moyo wako ukizaliwa pia wazaliwa na mbegu ya dhambi. Hauzaliwi kwa utakatifu. Hatuzaliwi kwa utakatifu. Hatuzaliwi na moyo msafi, moyo mtakatifu wa Mungu. Twazaliwa na moyo ulio na mbegu ya dhambi kutoka kwa baba ambaye anaitwa Adamu. So tukizaliwa sote mioyo yetu ni michafu. Ndio maana Yesu anasema lazima mioyo yetu iwe misafi, mioyo yetu iwe mitakatifu na mwenendo wetu pia uwe msafi ili tuweze kumwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kutokana na ile imani tutaipokea ya utakatifu ndio itafanya mwenendo wetu na tabia zetu ziwe takatifu pia. Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu. Ni kupitia ile imani kwa Injili ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo inaosha dhambi zetu, inatufanya watakatifu ndani ya moyo. Na tukiwa na hiyo imani ya utakatifu katika moyo, basi imani hiyo takatifu inatoa matendo matakatifu na mwenendo mtakatifu. Lakini tukizaliwa kila mmoja ni mwenye dhambi, hatuzaliwi na moyo msafi. Hiyo ndo asili ya mwanadamu. Tukiangalia kitabu cha Zaburi 51 mstari ni wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Ya wanadamu wote ni wenye dhambi tangu alipotungwa mimba. Mimba ilipoingia tu pa, moyo wangu ni moyo wa dhambi tayari, moyo wako ni moyo wa dhambi tayari. Tukisonga mbele pia tukiangalia Zaburi 55 mstari ni wa 3, waovu ni wapotovu, waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao. So mioyo yetu si misafi tangu kuzaliwa kwetu. Moyo wa mwanadamu ni mchafu tangu tumboni. Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo. Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao. Hivyo ndo Mungu anasema, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi. Tangu tumboni wewe ni mkaidi, mimi ni mkaidi tangu tumboni, mimi ni mwenye dhambi tangu tumboni, moyo wangu ni mchafu tangu tumboni, ni wakaidi na husema uongo. Mungu anasema sisi tangu tumboni ni waongo, sisi tangu tumboni ni mbegu ya dhambi, na mioyo yetu tukizaliwa tu iko na dhambi ndani. Kuna dhambi ya kutotii. Adam aliasi, tukizaliwa ndani ya mioyo yetu kuna dhambi ya kutotii ndani ya moyo, kwa sababu ndani ya moyo uko na dhambi, mioyo yetu si misafi, hatuwezi kumwona Mungu tukiwa katika hiyo asili ya kwanza. Hakuna mwanadamu anamwona Mungu akiwa katika asili ya mwili na damu. Hakuna mwanadamu anamwona Mungu akiwa katika asili ya Adamu, hajatengwa na mbegu ya dhambi, hawezi muona Mungu. Hivyo ndo Mungu anasema. Hii ndo asili yetu. Hatuzaliwi na mioyo mitakatifu, tunazaliwa na mioyo ambayo ni miongo tangu tumboni, wachafu tangu tumboni. Hivyo ndo Mungu anasema. So kwa sababu mioyo yetu ni michafu, kile ambacho kinatoka sasa katika huo moyo, moyo ukiwa mchafu utatoa matendo machafu. Mbegu ikiwa mbaya itatoa matunda mabaya. Ndio maana unaona watu wanalewa, watu wanafanya usherati, watu wanazini, watu wanaiba, watu wanaenda kwa waganga, watu wanatumia mipira ya kujamiana, mipira ya kondom ambao ni uaji, watu wako kwa masturbation ambao ni punyeto, watu wanaangalia pornografia. Huu uchafu wote, kwa nini watu wanapenda huu uchafu? Huu uchafu ni tabia, ni mwenendo ambao mbegu yake inatokana na moyo wa mwanadamu. Wako na mbegu ama tuko na mbegu ya dhambi. So kile ambacho kinazaliwa kutokana na mbegu ya dhambi ni maovu. Moyo uko na mbegu ya dhambi, maovu yatazaliwa. Ndio maana unapata watu ni waizi na wanatosheka na wizi. Unapata watu wanashika mabibi yao wenyewe, wengine mabwana wao wenyewe, na wanatosheka na hali hiyo. Watu wanatoa mimba, abortion zinaendelea. Ni kwa sababu gani? Na wana hofu, atapata nyingine ataitoa, anafikiria tena kupata nyingine na akipata ataitoa. Hakuna hofu kabisa, kwa sababu ndani ya moyo yuko na moyo mchafu, na moyo ukiwa mchafu, kila ambacho kitatoka kutoka kwa moyo ambao ni mchafu ni matunda machafu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona mtu anavuta bangi, anaishi maisha machafu, anakula ugoro, anakula mgokaa, anauza sigara na anaendelea tu kupata faida kwa kuuza kansa kwa wengine, kwa kusambaza kansa kwa wengine, na yeye anaendelea kupata faida. Huyu mtu ndani ya moyo wake yuko na mbegu mbaya, mbegu ya Adam, mbegu ya kuasi. Huyu mtu yuko na hiyo mbegu. Ndio maana sasa matunda yanaonekana. Hakuna hofu na Mungu. Ya moyo ni mchafu. Ukiona mchungaji bado anaendelea kulala na wanawake tu, yuko kanisani anaendelea kulala na wanawake, praise and worship, watu wako pale wanaimba, lakini wanalala na wanaume na wanawake, wanaendelea kuishi maisha machafu, mavazi yao ni mabaya, wako uchi katika kanisa la Mungu. Shida ni moyo, moyo wao ndio michafu. Sasa zile tabia, yale matunda ya kile ambacho kiko ndani ya moyo kinaonekana. Hauwezi kuficha moyo wako, tabia itaonekana, itaonekana. Moyo unatapika, moyo unatapika yale ambayo yako ndani. Moyo wa mwanadamu ni mchafu, na akizaliwa ni mchafu, anafaa ingie jehanamu. Hiyo ndio mimi niko hivyo, na wewe pia uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu mioyo ni michafu, inatoa vitu vichafu. Tukiangalia kitabu cha Marko 7, huu moyo mchafu wa dhambi sasa unatoa nini? Tukiangalia kitabu cha Marko 7:21, Marko 7:21, Mungu ananiambia na kuambia, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. So katika moyo ambao uko na dhambi, ndani ya huo moyo, kile ambacho kinatoka kwa moyo wa mtu, mawazo mabaya. Mtu anaanza kuwaza mawazo mabaya, anaanza kuwaza mawazo mabaya. Mawazo gani? Anaanza kupanga, Jinsi atashiriki usherati, anaanza kupanga mawazo mabaya, jinsi atakavyoiba, mawazo machafu na mawazo mabaya, anaanza kupanga, anapanga tu pole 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 pole, mwisho wa siku anakuja anayafanya mawazo mabaya. Nafikiria, nyumba ya nanio iko na nini? Iko na vitu vya thamani pale, huenda iko na kiti mahali pale, saa nane nane hawako. Sasa wacha niende saa nane nane nichukue kile kiti alafu nikiuze. Mawazo mabaya. So mtu ambaye yuko na moyo uko na mbegu ya dhambi, yale ambayo yatatoka kwa huo moyo yatakuwa maovu na mabaya. Ndio maana Mungu anasema ndani ya moyo, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanatoka kutoka kwa moyo. Uasherati, uasherati, uasherati ndani yake kuna uzinzi. Uasherati ndani yake kuna tendo la ndoa ambalo ni nje ya ndoa. Huo ni uasherati. Uasherati ni maisha ya anasa. Uasherati ni uovu mbele za Bwana. So moyo ambao uko na mbegu ya dhambi utazaa uasherati. Haya ni matunda sasa. Wivu, wizi, uaji, uzinzi, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, toka ndani, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Marko 7 mstari wa 21, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. So mawazo mabaya yanatoka katika moyo wa mtu, na kama moyo wako, ukitaka kujua moyo wako ni mchafu ama moyo wangu ni mchafu, niangalie ni nini kinatoka nje. Kama ni mawazo mabaya, usherati, uasherati. Kama wewe ni msherati, msherati ni mtu ameolewa anaacha ndoa yake alafu anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa yake. Ni mwanamke ni msherati, ni mwanamume ni msherati. Kama hiyo ni tabia yako, kama hiyo ni tabia yangu, basi Mungu anasema moyo wako na moyo wangu ni mchafu. Nisiseme hapa mimi ni mtakatifu, nisiseme hapa nimeokoka. Mungu anasema kama wewe uko kwa usherati, uko kwa anasa, moyo wako ni mchafu na moyo wangu ni mchafu. Kile ambacho kinatoka hapa si kile ambacho kiko hapa. Walala na wanawake ambao hujaoana nao, walala na wanaume ambao hujaoana nao, we ni msherati. Hivyo ndo Mungu anasema. Maandiko yako peupe pakavu, nisitafute chochote cha kufinika finika. Haijalishi najua vitabu vingapi hapa, haijalishi nimehubiri kiasi gani, haijalishi nimefundisha kiasi gani, pasipo utakatifu umuoni Bwana. Na nitajuaje? Angalia matunda. Mathayo 7:19 na 20. Yesu anasema utawajua kwa matunda. So utajijua wewe kwa matunda yako, nitajijua mimi kwa matunda yangu. Nini kinatoka? Usherati. Huu si utakatifu, ni moyo mchafu. So nikiona moyo wangu unatoa usherati, uzinzi, uwizi, nijue moyo ni mchafu. Ndio maana matunda yanaonekana mabaya. Haya matunda ni mabaya, haya ni mabaya, haya ni mabaya. Haya matunda yanatoka wapi? Oh, yanatoka kwa moyo. Inamaanisha moyo ni mchafu. So inafaa nikiri, nitubu. Hapa wenye nasema nimeokoka na matunda ni machafu, inafaa nikiri, nitubu kwamba kweli moyo wangu ni mchafu. Moyo wangu ushushwe chini, sijaokoka kweli, matunda yangu hayana utakatifu kweli, mwenendo wangu wa nje si mtakatifu kweli. Na bila mwenendo ambao ni mtakatifu hautamuona Bwana. Tusijidanganye. Inaitwa false conversion kwa kimombo, false conversion, wokovu ambao si wa kweli, ni wa kukram tu vitabu na kupata ufahamu, lakini maisha ni machafu kama ibilisi shetani. Ya Mungu hajatuitia hiyo, mpendwa. Wizi, uaji, uaji ni chuki pia. Yoyote amchukiaye nduguye kwa moyo wake, huyo ni muuaji. Nani mnajua ya kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele? Waraka wa kwanza wa Petro 3 Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Uwaji, chuki kwa moyo. Kama uko na chuki kwa moyo, hii chuki inatoka wapi? Chuki ni tunda, inamaanisha ndani kuna mbegu ya dhambi ndio inazaa chuki. Huu moyo si mtakatifu. Kama naogelea kwa hizi dhambi, uasherati, uaji, uzinzi. Uzinzi ni hujaolewa lakini unaogelea kwa tendo la dhambi, unaogelea kwa tendo la ndoa, samani, tendo la ndoa na hujaoa, ama sex before marriage. Haujaoa lakini unashiriki tendo la ndoa. Huu ni uzinzi. Zamani nilikuwa kwa uzinzi na nilikuwa nafikiri nimeokoka, nilikuwa nahubiri Injili, nafundisha, lakini nilikuwa kwa uzinzi. Mungu aliponionyesha katika Wagalatia 5 mstari wa 19 kwamba wale ambao wako kwa uzinzi hawana urithi katika ufalme wake. Nikawa nasema sasa mimi nimekuwa kwa uzinzi, mimi ni mzinzi na niaje naamini mimi nitaingia paradiso, na Mungu anasema wazinzi hawana urithi paradiso. Nikatambua mimi ni muongo, nikaanza kuungama uovu wangu mbele za Bwana na kuendelea kusikiza neno na kusoma neno na kuendelea kumlilia Bwana kweli kutoka kwa moyo na kutubu dhambi, makosa na kugeuka kutoka kwa yoyote. Hivyo ndo Mungu akaniokoa kupitia kusikiza, kupitia kusoma neno na akaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa kwanza mpaka nilitambua, Mungu alinionyesha asili yangu kwamba mimi ni mzinzi, nimekuwa nikijidanganya. Kama hujaolewa na unashiriki tendo la ndoa ama washiriki ngono, wewe ni mzinzi, hakuna wokovu hapo. Hivyo ndo Mungu alinionyesha hakuna wokovu, ukifa unaingia jehanamu. Nikatambua asili yangu, moyo wangu mzinzi, anaingiaje paradiso? Ni kiburi nilikuwa nayo, na wengi wako hivyo. Mpata uko kwa uzinzi, lakini uko na kiburi kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, na unalala na wanawake na wanaume na uko katika ndoa. Hii ni kiburi. Kiburi ni kuwa juu ya neno la Mungu. Moyo ni mchafu, lakini unasema moyo wangu ni msafi. Hii ni kiburi. Mungu awe mkweli, mimi na wewe tuwe warongo, tuweke chini kiburi chetu. Mungu atupatie neema. Bwana Yesu asifiwe. Ya wazinzi, tamaa mbaya, tamaa mbaya si utakatifu, tamaa mbaya si utakatifu. Uovu. Mungu ameeleza kwa jumla uovu. Uovu ni matendo machafu. So kama niko kwa matendo machafu, matendo mabaya, matendo ambayo yanatokana na dhambi, kuna connection between matunda ya nje ya mwili na dhambi iliyo katika moyo. Watu ambao hawajaokoka wanaishi maisha maovu, maisha machafu. Wanaweza kuja kanisani wakaficha makucha, lakini wakitoka nje maovu wanaogelea bila hofu. Na kuna mambo mingi kanisani, maji, chumvi, mafuta, kitambara, ufagio. Hizi zote zinatumika jikoni. Jikoni kuna kifagio cha kufagia, jikoni kuna chumvi, jikoni kuna maji, jikoni kuna mafuta. Hivi karibuni mtaanza kuleta masufuria, bado sufuria tu na mboga, watu wapike. Maisha gani haya katika kanisa la Mungu? Maisha gani haya? Kitambara kiko, kitambara cha kushika sufuria isituchome. Hii yote si utakatifu. Haya yote hayatufanyi tuweze kumuona Mungu. Wakristo amkeni. Haya yote hayatufanyi tumuone Mungu. Mungu anasema pasipo utakatifu. Nikienda kanisani afani iwe concern na utakatifu, manake katika huo utakatifu ndio utamuona Mungu. Moyo msafi, matendo masafi. Hii upuzi mwingine wote uwekwe kando. Hivyo ndo Mungu anasema. Lakini mkiendelea, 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 watu watakufa, wataingia jehanamu. Watakuwa wanaingia mlango wa kanisa, wakifa wakiingia mlango wa jehanamu. Ni mlango wa kanisa tunaingia tukiingia mlango wa jehanamu, na wale wengine wanaingia mlango wa baa wakiingia mlango wa jehanamu. Tofauti itakuwa wapi? Tofauti itakuwa wapi? Wewe kama ni mchungaji, kama uhubiri utakatifu, afadhali ufunge Biblia uende ukawe mvuvi. Funga Biblia, wacha kupoteza nafsi za watu kuziweka jehanamu. Shetani anakutumia Na kwa sababu uko na kiburi, hautaki kugeuza moyo wako uelekeze watu kwa njia ambao watakutana na muumba wao, ambao ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa kabila la Israeli. Wafundisha nini? Kama wewe ni mwinjilisti, wahubiri nini? Kama hubiri toba, watu wamwamini Kristo, waishi maisha matakatifu, waoshwe dhambi zilizo katika moyo, basi funga Biblia, tafuta kazi nyingine ufanye. Wacha kupoteza watu kuweka jehanamu. Wacha kuwa jiwe, wewe hauingii na wafanya wengine wasiingie. Wacha wale ambao Mungu amewachagua, wale ambao wanaelewa neno wafanye vile Mungu anavyotaka. Kama uelewi, Mungu yuko tayari kukuelimisha na kufundisha kile ambacho unapaswa ufanye. So kama utakatifu hauhubiriwi makanisani, ni sawa na hatutarishi watu kuja kuonana na muumba wao, kwa sababu ni kupitia utakatifu wanadamu wanamuona Mungu. Na kama hatufundishi utakatifu, hatuangalii maandiko na tutembee katika utakatifu, then tunafanya nini? Tunafanya nini? Ya shetani anatutumia kujaza jehanamu, tunajaza jehanamu. Na wewe ambaye ni mshirika, kama kanisa lako mtumishi wako akuhubirii utakatifu, utakatifu ndio njia ya wewe mshirika kwenda kukutana na muumba wako. Kama uko kanisani na mtumishi ahubiri utakatifu, wacha hilo kanisa. Mimi sikwambii uliwache kwa sababu nakwambia, ni kwa sababu Mungu anasema bila utakatifu hautamuona Mungu. Na kama sifundishwi ama sielekezwi katika utakatifu, basi nafanya nini hapo? Ni muda wako unapoteza. Muda wako unapoteza, na utakufa au utakuwa na utakatifu na Mungu atakudump jehanamu. Lazima tuwe katika umakinifu sana. Maandiko yanasema tulinde mioyo yetu. Methali, Proverbs 4 verse 23. Methali 4 mstari wa 26. Tulinde mioyo yetu. Nalindaje moyo wangu kama mshirika? Nikikaa kanisani, yafaa nisikie ni mafundisho gani ambayo yafaa nielewe, ambayo atanisaidia kuniprepare mimi nikutane na muumba wangu. Na kama si mafundisho ya utakatifu, basi haya mafundisho hayanisaidii kwenda kukutana na muumba wangu. Niangalie dhehebu ambalo Mungu atakuongoza la kufundisha utakatifu, nilinde moyo wangu. Watumishi vile vile, kama haujui mafundisho ya utakatifu, kaa chini, nyenyekea. Vile vile sisi pia tulivyonyenyekea na bado tunaendelea kunyenyekea. Mungu azidi kutufundisha, na wale ambao pia wamekuja mbele yetu ambao walikuwa na roho wa Mungu, bado tunajifunza kutoka kwao, tunanyenyekea pia kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ndio tikiti ya kumwona Bwana. So kama wacha ile kanisa, mwambie mtumishi, wacha kanisa, nenda kanisa lingine. Ni nafsi yako, nafsi yako ndio unaambiwa uilinde. Na kama mtumishi hajui, mpatie video hii, muangalie video zingine za utakatifu za watumishi wakubwa ambao Mungu amewajalia zaidi. Mpatie mtumishi wako. Lakini kama bado anazuia maji, sijui vitambara, wachana naye, hizo ni sarakasi. Ya Mungu anaika wazi ndani ya moyo huu uchafu ndo unatoka, kwa maana kutoka ndani ya mioyo ya watu toka mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanatoka kwa moyo mbaya mwenye dhambi, usherati, wizi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu anasema maovu haya yote, haya maovu ambayo yametajwa hapa, kama yanatoka ndani yako, huo si utakatifu. Kama yanatoka ndani yangu, mimi si mtakatifu. Kama yanatoka ndani yako, wewe si mtakatifu. Kama uovu unatoka ndani yako, wewe si mtakatifu. Kama uovu unatoka ndani yangu, mimi si mtakatifu. Mimi sijaokolewa, wewe hujaokolewa. Kama uovu unatoka ndani yako, ni ishara ya kwamba moyo wako ni mchafu, moyo wangu ni mchafu, na wenye moyo mchafu hawatamuona Bwana. Napaswa tufanye nini? Hatua ya kwanza ni kukiri. Tunapaswa tukiri uovu wetu. Kiri. Hatua ya kwanza nimetambua. Hatua ya kwanza ni kukiri uovu wetu. Kiangalia kitabu cha Zaburi, ya niko na moyo mchafu. Mungu ananiambia niwe mtakatifu, siwezi kuwa mtakatifu kwa njia zangu, siwezi kuwa mtakatifu kwa mwenendo wangu. Hauwezi kuwa mtakatifu katika matendo yako, maanake matendo yako yote, matendo yangu yote mbele za Bwana ni tambara bovu. Kabla tuangalie Zaburi, yafaa tuelewe hatuwezi kuwa watakatifu kwa mwenendo wetu. Sasa tuangalie Warumi. Mungu ananiambia niwe mtakatifu, ning'ang'ane kwa bidii, kwa mwili hauwezi. Umezaliwa na mbegu ya dhambi na matendo yetu pia ni maovu. So matendo yetu ni maovu na mioyo yetu ni michafu, iko na mbegu ya dhambi. So hatuwezi kujisafisha kwa sababu moyo ukiwa mchafu hauwezi kutoa matendo matakatifu. So hatuna tumaini la kutumainia mwili kwa utakatifu. Kiangalia kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu anasema mimi na wewe tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wake. So hatuwezi kutoa utakatifu katika moyo, tayari tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. So hatuwezi kutoa utakatifu, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Haiwezi toka kwa mwili wangu, haiwezi toka kwa mwili wako. So haiwezekani, it's impossible to be holy by our works. Haiwezekani kuwa watakatifu kwa kazi zetu, mwenendo wetu, tabia zetu katika mioyo yetu. Haiwezekani. Hivyo ndo Mungu anasema wote wametenda dhambi, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ni Warumi 3 mstari wa 23. Tukiangalia pia kitabu cha Isaia. So hata ning'ang'ane, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana kwa matendo yangu yote mazuri, matendo yako yote mazuri, hata ukang'ang'ana vipi, Mungu anasema bado ni tambara bovu. Kwangu pia anasema bado ni tambara bovu. Isaia 64 mstari wa 6. Sisi Isaia 64 mstari wa 6, matendo yetu yote mazuri mbele za Bwana ni sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis, nayo matendo yetu yote ya haki ni kama tambara chafu. Sisi sote tunasinyaa kama jani, na kama upepo maovu yetu hutupeperusha. Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis, nayo matendo yetu yote ya haki ni kama matambara machafu. Mungu anasema matendo yangu yote ya haki, matendo mazuri, best deeds. Nikipanga matendo yangu yote mazuri mpaka mbinguni, Mungu anasema hili ni tambara chafu. Na tunajua wazi kabisa hakuna chochote kichafu kitaingia wapi? Kitaingia katika mji mtakatifu. Ufunuo 21 mstari wa 27. Ufunuo 21 27. Hakuna chochote kichafu kitaingia katika mji mtakatifu. Na Mungu anasema matendo yetu yote ya haki ni kama tambara chafu mbele zake. So hakuna tumaini katika matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna tumaini katika matendo yako. So hatua ya kwanza ya kupatana, hatua ya kwanza ya kupatana na muumba wako, mimi pia nikijiweka hapo, hatua ya kwanza ya kupatana na muumba wangu ni kupitia toba. Toba. Toba ni kutambua dhambi, na toba ina involve, inahusisha kukiri dhambi mbele za Bwana, kukiri dhambi na kuziwacha. Kiangalia kitabu cha tumesema Zaburi, na hivi ndio kukiri. Zaburi 51 pale pale tulikuwa. Hii ndio kukiri, hii ndio kukiri dhambi. Lazima dhambi ukiri mbele za Bwana, lazima dhambi nikiri mbele za Bwana. Zaburi 51 mstari ukiwa ni wa Zaburi 51 mstari ukiwa ni wa kwanza. Ee Mungu, haya ndio maombi. Ee Mungu unihurumie, nimeona moyo wangu ni mchafu, nimeona matendo yangu ni machafu, nimeona Mungu ananiambia lazima niwe mtakatifu ndio nimuone.
Nimeona lazima moyo wangu uwe mtakatifu ndo nimuone, na moyo wangu uko na dhambi. Nimeishi maisha machafu ya uzinzi, usherati, kuangalia pornografia, kufanya masturbation, uchafu kama huo, uchafu wote nimeishi, matusi, kiburi, kijicho, kutotii wazazi, wizi, udanganyifu, ulevi, umefanya uchafu, nimefanya uchafu kabisa. So siwezi, naja tu mbele za Bwana nikimlilia, nikimwambia, "Ee Mungu nihurumie." Bwana Yesu asifiwe. Naambia, "Ee Mungu nihurumie kwa kadri ya upendo wako." Hili ndio ombi la mwenye dhambi aliona asili yake na anajua kwamba hawezi kumwona Mungu, hawezi kutoa utakatifu amwone Mungu. Analetwa tu mbele za Mungu, "Ee Mungu nihurumie kwa kadri ya upendo wako, usikome kwa kadri ya huruma yako kuu uyafute." Anamlilia Bwana, inafaa umlilie Bwana kutoka kwa moyo wako, umwambie Bwana, uyafute makosa yangu, ya uyafute makosa yangu. Naambia Mungu nihurumie kwa kadri ya upendo wako. Mungu yafute makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome hii Zaburi 51 mstari wa kwanza. Ee Mungu nihurumie sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute. Huyu ni mtu ameona dhambi zake analia, uyafute. Daudi alipoasi alikuwa anamlilia Mungu, na hili ndio ombi huku ndio kukiri ama ombi la mwenye dhambi mbele za Bwana, uyafute makosa yangu. Bado anamlilia unioshe. So Mungu anataka umlilie Bwana, umwambie unioshe, huku ukiendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo. Manake kwa imani Mungu anakupatia toba. Samani, Mungu anakupatia huzuni ya kiungu, anakupatia toba, wageuka kutoka kwa hizi dhambi ambazo unazikiri, na anakupatia imani ya Kristo, uamini kazi ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi hizo na moyo huo uoshwe kabisa kwa imani. So hivi ndio nafaa. Hatua ya kwanza ni hivi, unioshe, umlilie Bwana, mwambie Bwana, nioshe kabisa na uovu wangu, nioshe kabisa Bwana. Umlilie Bwana kweli kutoka kwa moyo, na hautaki tena dhambi hizo na uovu hizo kabisa katika maisha yako, huyataki tena. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Hili ndio ombi nafaa umlilie Bwana. Zaburi 51 mstari wa kwanza, wa pili. Hivyo ndio unafaa umlilie Bwana. Mstari wa tatu, maana nimejua mimi makosa yangu. Umejua makosa yako, so mlilie Bwana. Na dhambi yangu i mbele yangu daima. Ya lazima Mungu akuonyeshe ule uovu uko mbele yako, makosa umeyafanya, uasi umefanya, nimefanya, yako mbele. Sasa namlilia Bwana, najua siwezi kutoa utakatifu kwa mwili wangu, naambia Mungu, sasa nihurumie, hurumie. Manake pasipo hivyo utakufa na utachomeka milele milele, utachomeka milele na milele na milele, utachomeka. Utajuta kwa nini ulipokuwa duniani haukukiri mbele za Bwana. Mungu akupatie toba na uyaache kabisa na uanze maisha mapya kwa kuamini kazi ya Kristo na uishi maisha matakatifu yanayompendeza Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Utajuta. Zaburi 51 tunaweza kusoma 7. Unisafishe kwa hisopo, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Anaambia Bwana, nisafishe Bwana kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Ya hili ndio ombi la mwenye dhambi, na Mungu atasikia kutoka mbinguni Na kupitia injili ya Yesu Kristo Mungu atakupa huzuni ya kiungu, atakupatia toba na atakupatia imani ya Kristo, uweze kuamini injili ya Yesu Kristo, na Mungu asafishe dhambi zako na akupatie wokovu, akupatie roho wake, atoe moyo wa jiwe, aeke moyo msafi wake, na matendo masafi yataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lazima Mungu akunyenyekeze, lazima unyenyekee mpendwa. Mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Kwa Agano Jipya ni unisafishe kwa damu ya Yesu Kristo nami nitakuwa safi. Na atakusafisha kupitia neno utakalolisikia jinsi kazi ya damu ya Yesu Kristo imekufanyia na imenifanyia. Mstari wa 9, ustiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Tutasoma hii Biblia nyingine, mstari wa 9, mstari wa 9, Zaburi ya 51 mstari wa 9. Hili ndio ombi. Ufiche uso wako usitazame dhambi zangu. Hili ndio ombi nafaa umwambie Mungu, Mungu ficha uso wako usitazame dhambi zangu. Ya, nafaa nimwambie Mungu, Mungu tafadhali ficha uso wako. Ule uovu umekuwa ukifanya ukiwa ukiendelea ukiendelea ukiendelea, sasa waletwa mbele za Bwana, waambia Mungu, najua unaona huu uovu, na kuomba Mungu ficha uso wako usitazame dhambi zangu. Akitazama atakuhukumu, akitazama atanihukumu. Ufiche uso wako usitazame dhambi zangu na ufute uovu wangu wote. Mungu, futa uovu wangu wote. Hili ndio ombi na fomu lilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17, mstari wa 10, samahani. Ee Mungu uniumbie moyo safi. Ee Mungu uniumbie moyo safi. Kwa nini anamwambia Mungu amuumbie moyo msafi? Kwa sababu Daudi anaelewa Mathayo 5 mstari wa 8. Ni Kristo yuko ndani ya Daudi na Yesu anaelewa. Uniumbie moyo safi. Heri walio na mioyo misafi, maana hao ndio watamuona Mungu. So bila moyo msafi huwezi muona Mungu. Ndio maana Daudi analia baada ya kuasi, analia na hii ili ombi ndio ombi ambalo mwenye dhambi ambaye yuko na moyo mchafu anafaa mlilie Mungu rehema na huruma. Ee Mungu niumbie moyo safi. Mungu aumbe moyo safi, ili kwa huo moyo safi Mathayo 5 mstari wa 8 iweze kutimizwa ndani ya moyo wako uweze kumuona nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo msafi ni moyo mtakatifu. Hili ndio ombi mwenye dhambi anafaa aliye. E Mungu niumbie moyo safi, uifanye upya roho ya uthabithi ndani yangu. Uifanye upya roho ya uthabithi ndani yangu. Mstari wa 17, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Dhabihu ambayo Mungu anapokea ni roho iliyovunjika. Roho iliyovunjika, hii ndio dhabihu mbele za Bwana. Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba. E Mungu hautaudharau. Moyo kama huu Mungu hataudharau, ataupate huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu. Zaburi ya 51 mstari wa 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu anasema moyo uliovunjika, samani, roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Moyo umepondwa, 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 hauna haki, wamlilia tu Mungu.
Mungu anasema, ee Mungu, hautaudharau. Mungu atadharau moyo huo uliopondeka. Mungu ataudharau moyo huo. Hivyo ndio yafaa ulete moyo wako mbele za Bwana na nilete moyo wangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia unafaa uelewe, unapokiri inafaa uache hizo dhambi. Ukiangalia Methali, unapozikiri hizo dhambi unapaswa uziwache, si kukiri na kuendelea nazo, kuendelea nazo Kiangalia Methali 28, unavokiri hivyo mbele za Bwana. Methali 28 mstari wa 13, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye. Kuungama ni kuzikiri mbele za Bwana, kama hivyo tumeona katika Zaburi 51. Bali yeye aziungamaye na kuziacha hupata rehema. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Nani anapata rehema? Yule mtu ambaye anazisema mbele za Bwana na anaziacha. Yule mtu ambaye anazikiri mbele za Bwana na anaziacha, aendelei tena nazo. Mungu anasema huyo atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kukiri pia ni kutubu. Baada ya kukiri ni kutubu. Ezekieli 18 mstari ni wa Ezekieli 18. Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kuacha. Baada ya kumwambia Bwana, kutubu ni kubadili mawazo, kubadili fikra kweli na mawazo ya moyo na kubadili matendo. Matendo ya lazima yabadilike. Baada ya kukiri ni kutubu. Kitabu ni Ezekieli 18, Ezekieli 18 mstari wa 30. Kutubu ni nini? Kwa hiyo e Mungu, kwa hiyo e nyumba ya Israeli, kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote. So tubuni, kutubu ni nini? Kugeuka kutoka makosa yote. Hii ndio kutubu. Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Ezekieli 18 mstari wa 30. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote mliotenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mstari wa 31, tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda. So kutubu ni kugeuka kutoka kwa yale yote na kuyatupilia mbali na kuachana nayo. Kwanza maisha mengine ama mkondo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli? Baada ya kukiri ni kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuziwacha, kugeuka kutoka kwa uovu na kuacha, na kugeuza mawazo na kugeuza moyo na kuacha matendo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukiangalia pia toba inachanganywa na imani. Unapogeuka, unapokiri uovu, unapoachana nao kwa uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu, unapogeuka, Mungu anakuambia sasa amini. Bwana Yesu asifiwe. Amini. Toba inaenda na imani. Matendo ya Mitume, toba inaenda na imani. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba inawapasa kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba inawapasa kumgeukia Mungu. So twageuka kutoka kwa shetani, twageuka kutoka kwa maovu yote, dhambi zote, Kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi. So twamgeukia Mungu kwa kutubu dhambi. Nafanya uovu, nageuka kutoka kwa uovu kwa kutubu dhambi na kumgeukia Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kugeuka katika uovu na matunda ya toba yameonekana, huzuni imeonekana kwa toba hiyo, umechukia dhambi na uzitaki tena katika maisha yako tena kabisa, na ni neema ya Bwana. Mungu anakuambia sasa, amini Injili. Bwana Yesu asifiwe. Amini Injili, amini ile kazi ambayo Mungu amekufanyia kupitia Kristo Yesu. Ni kazi gani? Kiangalia Isaia, amini Isaia sasa. Tubu dhambi, geuka kutoka kwa uovu, usiyatende tena. Na hii toba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Timotheo wa pili 2:25. Timotheo wa pili 2:25. Mungu anatupatia toba. So hauna sababu ya kuendelea kuogelea kwa dhambi. Niseme eti mimi siwezi kugeuka, mimi siwezi kugeuka. Hautaki kutii, lakini ukitii Mungu atakugeuza. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni Mungu anakugeuza. Timotheo wa pili 2:25, Timotheo wa pili, 2 Timothy 2:25, Timotheo wa pili 2:25. Inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawapa kutubu na kuijua kweli. Mungu atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu, Mungu ndo anatupatia toba. Mungu ndo anatupatia imani. Mimi ni kutii, kugeuka kutoka kwa dhambi zangu zote, maovu yako yote, ni Mungu atakupatia hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno Mungu anakupatia hiyo nguvu na akupe hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ugeuka kutoka kwa uovu wote, uchukie na uachane nao kabisa, alafu weke imani kwa kazi ambayo Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo. Hiyo ndio njia ya moyo wako unapata utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So tukiangalia Isaia, inafaa uweke imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani, yanayotarajiwa. Mungu hajawahi muona. Hiyo ndio imani. Imani ni kuwa na uhakika kwamba Mungu amenifanyia kazi, sijamuona, lakini kuna kazi Mungu amenifanyia na naamini hiyo kazi. Hii ndio imani. Kitabu cha Isaia 53. Yafaa uweke imani mpendwa. Isaia 53 mstari wa 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana, Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Naye Bwana aliweka juu ya Yesu, naye Bwana aliweka juu yake Yesu maovu yetu sisi sote. Mungu amechukua yale maovu yetu sisi sote, maovu. Kumbuka maovu ni yale tumeangalia katika Marko 7 mstari wa 21. Mungu amechukua maovu yetu akaika juu ya Yesu Kristo. So unapaswa uamini kwamba maovu yako yote yamechukuliwa na Mungu yakaekwa kwa Yesu Kristo. Uzinzi wako umechukuliwa ukawekwa kwa Mungu, amechukua uzinzi wako akaweka kwa Yesu. So uzinzi haufai kuwa na nguvu kwako kwa sababu Mungu ameuchukua, Mungu ameuondoa kwako. So uzinzi si sehemu ya maisha yako tena. Usherati si sehemu ya maisha yako tena. Weka imani kwa hili neno kwamba Mungu amechukua uovu wako akaika juu ya Yesu Kristo. So huo uovu hauko tena juu yako. Ina maana hauna nguvu tena juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Imani si kuona, imani ni kuwa na uhakika baina ya mambo ambayo hayaonekani lakini yanayotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio nashinda usherati, hivi ndio nashinda buizi, hivi ndio nashinda kiburi, kijicho, faraka, matukano, uzushi, usda, ulevi. Hivi ndio tunashinda kwa kuweka imani kwamba Mungu ametoa kwetu akaika kwa Yesu. Na sasa si hiyo si sehemu yangu tena, si sehemu yako tena, kwa sababu Mungu ameondoa. Tutaangalia hizi vitabu viwili, Marko 7, Mstari wa 21, na tutarejelea Isaia 53, Isaia 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mungu amechukua maovu yako yote na yangu yote akaweka juu ya Yesu. Ni maovu gani? Marko 7 mstari wa 21, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Mawazo yako mabaya na yangu mabaya amechukua ameweka kwa Yesu Kristo. Usherati wako, uasherati wangu ameweka kwa Yesu Kristo. Wizi wako, wizi wangu ameweka kwa Yesu Kristo. Uaji wako, chuki yangu ameweka kwa Yesu Kristo. Uzinzi wako ameweka kwa Yesu Kristo, wangu ameweka kwa Yesu Kristo. Tamaa mbaya yako na yangu ameweka kwa Yesu Kristo. Uovu wako na wangu Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Udanganyifu wako na wangu Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Ufisadi wako na wangu Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Wivu wako na wangu Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Matukano yako na yangu Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Kiburi chako na kiburi changu na upumbavu wako na upumbavu wangu Mungu amechukua ameweka haya maovu yote kwa Yesu Kristo. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajis. Maovu haya yote. Isaya anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu. Bwana ameweka, Mungu amechukua maovu yetu sisi sote akaweka juu ya Yesu Kristo. Haleluya! Maovu yote Mungu amechukua. So wizi wangu Mungu amechukua, so niko huru dhidi ya wizi. Wizi hauna nguvu juu ya maisha yangu. Wizi hauna nguvu juu ya maisha yako. Amini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechukua hayo yote maovu. Maovu haya yote kutoka ndani ya mtu Mungu ameyachukua akaika kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, amini. Wasumbukana nini? Masturbation, kuangalia pornografia, kulala na wanawake moja wana nao, uongo, wizi. Amini. Kiri mbele za Bwana. Kutotii wazazi, kiri mbele za Bwana. Wacha kwa uwezo wa Mungu. Amini neno. Huo uovu Mungu anauchukua kwa imani, anauweka kwa Yesu. Unakuwa free from all these. Unakuwa huru dhidi ya haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani, lakini tuna uhakika. So kuwa na uhakika na Isaia 53 mstari wa 6. Naye Bwana aliweka juu ya Yesu, juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia aliweka dhambi. Mungu pia aliweka dhambi yangu na dhambi yako kwa Yesu Kristo. Maovu ni yale tu, mimi na wewe tumefanya. Personal wickedness, personal deeds, evil personal deeds, maovu. Yaani matendo maovu ambayo mimi nimefanya mwenyewe, wewe umefanya mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. So ukiangalia maovu Mungu ameweka kwa Yesu. Pia ukiangalia dhambi, dhambi ni ile tulirithi kutoka kwa Adam, kutoka tumboni. Tumeangalia Isaia, samani, tumeangalia Zaburi 51 mstari wa 5, tangu tumboni sisi ni wenye dhambi. Hiyo dhambi, yale umetenda yote Mungu ameweka kwa Yesu Kristo, tangu tumboni mpaka sahihi na kuendelea, Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Na ufai basi uendelee kuongezea. Haufai kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaiweka kwa Yesu ili usiendelee tena kuishi maisha hayo machafu. Mungu anaweka kwa Yesu ili nisiishi tena huo uovu, usiishi tena. Ndio maana Mungu anaweka kwa Yesu. Angetaka uendelee nayo, hangeweka kwa Yesu. So nisiseme yametolewa yamewekwa kwa Yesu na ndio niendelee nayo. Hapana, hiyo si injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So dhambi pia, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21, dhambi, maovu yamewekwa kwa Yesu, dhambi pia. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi tulirithi kutoka kwa Adamu, Mungu ameweka kwa Yesu Kristo.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Kwa maana Mungu aliyemfanya yeye asiyekuwa na dhambi, Yesu hakuwa na dhambi, Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye. Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi. Yesu hakuwa na dhambi, Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Mungu alichukua dhambi yako na yangu, akaichukua akaiweka juu ya Yesu Kristo. Mungu amechukua dhambi yako akaiweka kwa Yesu. Amechukua maovu yako yote umeyatenda akaiweka kwa Yesu. So ikawa sasa hauna dhambi kwa moyo na hauna maovu uliyoyatenda mbele za Bwana. Zote zikawa zimewekwa kwa nani? Yesu Kristo. Na Mungu akawa anakuambia kwa Yohana 1:29, sasa dhambi yako iko kwa Yesu, mtazame Yesu Kristo. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu anakuja. Yohana alimwona Yesu akimjilia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Hii ni ile dhambi ambayo iliingia kwa moyo wako kupitia baba anaitwa Adamu. Mungu anasema sasa amechukua uovu wako wote akaweka kwa Yesu, akachukua dhambi zako zote na zangu akaweka kwa Yesu, akachukua maovu yangu na yako yote akaweka kwa Yesu. Akatuambia sasa tumwangalie Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu. Amezichukua. Siku iliyofuata Yohana 1:29, siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu akachukua dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo akachukua dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya ulimwengu ni dhambi gani hii ya ulimwengu? Ya Warumi 5 ni ile ile dhambi tuliyopokea kwa Adamu. Mungu ameiweka kwa Yesu Kristo. Niko free kwa hiyo dhambi ambayo Adam alinipatia, kwa sababu Adamu wa pili ambaye ni Kristo, Mungu amechukua kaiweka kwake. So haiko tena kwa moyo wangu na wako, iko kwa mwili wa Yesu Kristo. Sawa sawa na maandiko. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu ni gani? Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi iliingia kwa moyo wako ambao ni ulimwengu, moyo wangu ambao ni ulimwengu, kupitia mtu mmoja ambaye anaitwa Adam. Hii ndio inaitwa dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ambayo iliingia katika moyo wako pa, dhambi ambayo iliingia katika moyo wangu pa, hiyo ndio inaitwa dhambi ya ulimwengu kupitia baba anaitwa Adam. Ndio maana kwa Yohana 1:29 Mungu ananiambia nimtazame mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Mungu ananiambia hiyo dhambi imekuwa kwa Yesu Kristo. Kutokuamini tena inatoka wapi? Hii ni ile ile dhambi. Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni, moyo wangu, moyo wako, kupitia mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu ananiambia sasa, Yohana 1:29, Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Yesu ameichukua. Yesu amechukua. Yesu akichukua kutoka kwangu, akichukua kutoka kwako, Yesu hataki tena uishayo maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ya Yesu akachukua hiyo dhambi. Hiyo dhambi ikaikwa kwa Yesu. Mungu ameiweka hiyo dhambi kwa Yesu. Yesu akaenda msalabani. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Baada ya Mungu kuweka dhambi kwa Yesu, Yesu akaenda msalabani. Yesu akaipeleka juu ya mti, mahali ambapo Mungu sasa Atahukumu hiyo dhambi yako na dhambi yangu na maovu yako na yangu kwa mwili wa Yesu pale juu ya mti. Yesu anaipeleka kwa mti msalabani, dhambi yako Yesu anaipeleka kwa mti ili Mungu aihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ya waraka wa kwanza wa Petro 2:24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Yesu mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake. Yesu alichukua dhambi zako katika mwili wako. Usiwe tena mtumwa wa dhambi. Weka imani kwa neno hili. Usitake tena raha. Usitake tena kufurahishwa na dhambi. Kama hatutakuja kukubaliana na neno la Mungu, dhambi itakuwa itakupeleka jehanamu. Yesu alitumwa ili aichukue. Waraka wa kwanza wa Petro 1, waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yeye mwenyewe Yesu Kristo alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti ili tufe, ili tufe, ili tufe kwa mambo ya dhambi. So dhambi inawekwa kwa Yesu. Yesu anachukua dhambi anapeleka kwa mti, juu ya mti. Kwa sababu gani? Ili tufe kwa dhambi, bali tupate kuishi katika haki. Yesu akichukua dhambi zetu akizipeleka msalabani, ni tufe kwa mambo ya dhambi. Yaani kwa ulimwengu wa uzinzi tusionekane, ulimwengu wa chuki tusionekane, ulimwengu wa wizi, kutembelea waganga, kutokuheshimu wazazi. Yaani tufe katika ulimwengu huo. Mtu akifa ni ha exist, hapatikani tena kwa ulimwengu huo. Alafu tena tuishi, ni sawa na tunafufuliwa tena, lakini kwa ulimwengu wa haki, tuishi maisha ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufe kwa mambo ya dhambi, tufe kwa ulevi, tufe kwa uzinzi, tufe kwa chuki, tufe kwa dhambi ambayo tumerithi kutoka kwa Adam, tufe kwa masengenyo, tufe kwa fitina, tufe kwa faraka, tufe kwa ulevi, tufe kwa mugoka, tufe kwa pombe, tufe kwa chang'aa, tufe kwa miraa, tufe kwa wanawake, tufe kwa pornografia, tufe kwa punyeto, tufe kwa kila uovu, utumiaji wa mipira, kujamiana, kondo, mipira yote, tufe kutoka kwa ulimwengu, tufe kwa wizi, matendo mpaka yawe matakatifu, bali tupate kuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake nyinyi mmeponywa. Ya, Mungu alimpiga Yesu Kristo. Mungu alipiga dhambi zetu kwa Yesu Kristo. Mungu alikuchukua akakuweka kwa Yesu, akakuhukumu, akanihukumu, akanipiga kwa Yesu Kristo. Mungu baada ya kuchukua uovu kuweka kwa Yesu, Mungu baada ya kuchukua dhambi zako kuweka kwa Yesu, Yesu akaenda akazipeleka msalabani. Mungu akashughulikia, akakushughulikia wewe na mimi kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akatuhukumu dhambi zetu, Mungu akahukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Maovu yako yakahukumiwa na Mungu kwa mwili wa Yesu Kristo. Ni sawa na Mungu ametupatia jehanamu yetu. Mungu ametuhukumu kabisa kwa mwili wa Yesu Kristo. Waasi wazaliwa katika dhambi, waliotenda dhambi wanafaa ingie jehanamu. Mungu akachukua uovu wetu akaweka kwa Yesu. Kile ambacho kinakupeleka jehanamu kinanipeleka jehanamu. Mungu akakihukumu kikawa hakuna tena cha kutupeleka jehanamu. Manake Mungu amekihukumu kwa mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huru dhidi ya dhambi. Hiyo ndio huru dhidi ya dhambi. Yesu asifiwe. Warumi 8. Yesu asifiwe. Warumi 8 mstari wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi Mungu alihukumu, yeye alihukumu dhambi katika mwili. Warumi 8 mstari wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili Wa dhambi, mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi zako na zangu, yeye Mungu alihukumu dhambi katika mwili. Mungu alihukumu dhambi zako katika mwili wa Yesu Kristo. Mungu alihukumu maovu yako katika mwili wa Yesu Kristo. Yale yote umeyafanya machafu, Mungu aliyeweka kwa Yesu akayahukumu yasiwepo tena. Uwe huru. Mungu akiendelea kuhukumu, damu ilikuwa inamwagika kwa Yesu. Kwa nini damu inamwagika kwa Yesu? Damu inamwagika kwa Yesu ili kwa hiyo damu dhambi zako na zangu zifutwe, zioshwe kwa damu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Damu zilitoka kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu alipokuwa na hukumu usherati wangu, usherati wako, uzinzi wangu, ulevi wangu, ulevi wako, uganga wako, Mungu alipokuwa na hukumu kwa Yesu Kristo, damu zilikuwa zinamwagika kwa Yesu, kwa kichwa, kwa mkono, kwa miguu, ubavu, damu, mgongo, damu, kila mahali damu. Hiyo damu Mungu alitumia na akaosha dhambi zako zote, uanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu, si ya dhambi tena. Hivyo ndo Mungu alifanya. Damu ilitoka kwa Yesu Kristo. Kwa nini damu inatoka? Dhambi zako zioshwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya Ufunuo 1 mstari wa 5, Ufunuo 1 mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha. Haleluya! Yeye atupendaye na kutuosha. Yeye atupendaye, Yesu Kristo atupendaye, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye atupendaye, Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo ni ile ilitumika kufukuza shetani mbinguni. Haiwezi kushindwa kufukuza dhambi na maovu katika maisha yetu na moyo wetu. Damu ambayo ilitumika kufukuza shetani mbinguni ndio hiyo hiyo ilitumika kutuosha sisi. Haiwezi kushindwa kufukuza vitu vya shetani. Shetani ndio mwenye dhambi. Shetani ndio mwenye wizi, mwenye ulevi. Kama damu hii ya Yesu Kristo ilifukuza shetani, itashindwa kufukuza uzinzi katika maisha yetu, itashindwa kufukuza usherati katika maisha yako, itashindwa kufukuza chuki katika mwenendo wako. Haishindwi. Shida ni wewe, bado unapenda huo uchafu, unapenda huo upuzi kwa moyo wako. Shida ni wewe ama mimi. Lakini damu ambayo ilifukuza shetani mbinguni ndio damu hiyo hiyo inatuosha dhambi zetu na dhambi zako zote mbele za Bwana. Uanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Weka imani, Mungu anakuhubiria. Damu ambayo ilimwagika msalabani ndio damu ilifukuza shetani na malaika zake mbinguni, na ndio damu imeniosha uchafu wangu wote na wako wote, uwe huru kati ya uchafu huo. Bwana Yesu asifiwe. Ya Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11. Acha tuanze 7. Ufunuo 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana. Joka ni ibilisi, shetani, pamoja nao pamoja na malaika zake. Shetani pia alikuwa na malaika zake. Sawa sawa. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, joka akatupwa. Yule mkubwa nyoka wa zamani, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Vita mbinguni, shetani akashindwa na malaika zake wakatupwa hapa. Ni silaha gani ilitumika? Silaha gani zilitumika? Mojawapo ya silaha ni damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. 12, Ufunuo 12, sasa tunasoma 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Shetani alishindwa kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Shetani na malaika zake, joka yule wa zamani, shetani, ibilisi, shetani alishindwa, alishindwa, alishindwa na damu, alishindwa na damu, alishindwa na damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo ni damu ya Yesu Kristo. Shetani alishindwa. So kama shetani alishindwa na hiyo damu, na alishindwa kweli, na ashindwe kweli na hiyo damu ya mwanakondoo, si zaidi damu hiyo hiyo, damu ile ile ya mwanakondoo ndio damu ile ile iliyomshinda shetani na ndio ilimwagika pale msalabani. Ioshe dhambi zako zote, makosa yako yote, ikuweke huru dhidi ya kifungo cha dhambi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ikuoshe magonjwa na ikuoshe dhambi, maovu, na ikuponye pia magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi ilifanyika msalabani. Hiyo ndio kazi nafaa niamini. Hiyo ndio kazi nafaa niamini na nisonge mbele nayo kwa hiyo imani. Hiyo ndio kazi ambayo inafanya moyo wako na moyo wangu uwe mtakatifu pasipo na dhambi. Hii damu iliyomwagika ndio inaosha moyo. Moyo unasafishika, moyo unatakasika, moyo unakuwa msafi na mtakatifu na kwa bila dhambi. Damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo ndio inaosha dhambi zako. Ufunuo 1 mstari wa 5 sehemu ya mwisho. Yeye atupendaye na kutuosha. Moyo mchafu unaoshwa kwa imani. Yeye atupendaye na kutuosha. Niwe na imani kwamba pale Golgotha damu ilimwagika kutoka kwa mwili wa Yesu. Yesu alipokuwa anachapwa mijeledi, anachapwa mijeledi, ile damu iliyomwagika, Mungu anatumia hiyo damu kuosha dhambi zako zote na makosa yako yote na maovu yangu yote na dhambi zangu zote, kuosha. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. Ufunuo 1 mstari wa 5 sehemu ya mwisho. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Maandiko yako wazi. Yeye atupendaye. Yesu Kristo anatupenda. Yesu anakupenda na akaosha dhambi zako na dhambi zangu zote pale msalabani kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu yake. Weka imani, songa mbele na hiyo imani. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Yesu anatupenda. Yesu anakupenda. Akamwaga damu yake yote, hakubakisha damu yote mwilini, akaimwaga msalabani. Ufwa! Dhambi zako na zangu zioshwe. Weka imani mpendwa. Mungu akupatie imani katika jina la Yesu Kristo, moyo wako uoshwe. Moyo wako uoshwe ufanyike mtakatifu. Yesu akafa, Wakolosai 1:22. Yesu akafa ili ufanyike mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafa ili ufanyike mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, Yesu akafa. Wakolosai 1:22. Yesu akafa ufanyike mtakatifu. Tumeona Mungu anasema kuweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Kupitia mauti ya Yesu umefanyika mtakatifu. Kupitia mauti ya Yesu mimi nimefanyika mtakatifu. Mauti ya Yesu. Wakolosai 1:22. Wakolosai 1:22. Wakolosai 1:22. Katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake, kufa kwa Yesu, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Haleluya. Katika Wakolosai 1:22, weka imani. Mungu akupe imani katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe imani kutoka mbinguni ya kuamini mauti ya Yesu yamekufanya mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wakolosai 1:22, katika mwili wa nyama yake Yesu, kwa kufa kwake Yesu, ili awalete nyinyi, ili akulete wewe, ili awalete nyinyi mbele zake, mbele za Mungu, watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Yesu alikufa ufanyike mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio mioyo yetu inafanyika mitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah.
Yesu alizikwa, Yesu alizikwa ili mimi na wewe, kitabu cha Warumi, tuzikwe pamoja naye, tupotezwe, tusionekane tena asili yetu, na tufufuliwe tena pamoja na Yesu ili tuishi katika maisha mapya. Ya Warumi 4, Yesu alipokufa tufanyika watakatifu, tukafanyika watakatifu, nimefanyika mtakatifu, umefanyika mtakatifu kwa uwezo wa neno la Mungu. Amini hiyo, kwa kifo cha Yesu umefanyika mtakatifu. Yesu akazikwa, wewe ukazikwa, mimi nikazikwa pia. Warumi 6 mstari wa 4, tukazikwa pamoja na Yesu ili tuishi maisha masafi. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende. Tulizikwa na Yesu ili na tukafufuliwa pamoja na Yesu ili tuenende katika upya wa uzima. Tuenende katika upya. Upya ni maisha masafi ya uzima katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafufuliwa siku ya tatu ili tuhesabiwe haki. Tukafufuliwa pamoja na Yesu. Kwa ufufuo wa Yesu tuhesabiwe haki. Warumi 6 mstari sanani. Warumi 4 mstari wa 25, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Yesu alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. So kufufuliwa kwa Yesu Kristo kumetufanya wenye haki. Ibilisi ashindwe. Kufa kwa Yesu tumefanywa watakatifu, kuzikwa na kufufuliwa pamoja naye ni tuenende katika upya wa maisha, na pia kufufuliwa na Yesu ni tuishi maisha ya haki. Maisha ya haki. Hivyo ndio Mungu anasema. Si maisha ya dhambi tena, maisha ya haki. Maisha ya haki. So ukiangalia kitabu cha Ezekieli, ule moyo ambao umekuwa na dhambi, ule moyo ambao tumekuwa nao katika Marko tulikuwa tunamalizia, ule moyo mbaya, alafu unatoa uchafu, unatoa uchafu. Mungu anatoa moyo huo mbaya wetu, alafu anaweka moyo mzuri wake. So inakuwa moyo mbaya unatoa matendo mabaya. Lakini moyo ukitolewa mbaya, ukiwekwa moyo mzuri, kile ambacho kiko kwa moyo mzuri ni mazuri matakatifu. Matendo matakatifu yanaanza kufanya nini? Kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hilo ndio tunafaa tuangalie tafadhali. Tukiangalia kitabu cha Ezekieli 36, Ezekieli 36. Yeah, Ezekieli 39, Mungu anafanya operation ya mioyo yetu kwa kutoa moyo wa jiwe, moyo ambao ulikuwa muovu, unatapika maovu, huo moyo Mungu anauondoa, alafu anaweka moyo mpya ambao ndani yake kuna roho wa Mungu, ambao ndani yake kuna matendo ya Mungu matakatifu. Anaweka moyo msafi, ndani yake kuna matendo matakatifu, alafu haya matendo matakatifu yanaleta mwenendo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya moyo mwovu unaondolewa. Ezekieli 36 mstari wa 20, 26. Ezekieli 36:26. Nitawapa moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitawapa moyo mpya. Waona ule moyo ambao tumekuwa nao katika Marko 7. Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Marko 7:21. Tulikuwa na moyo muovu, watu wa mawazo mabaya, watu wa usherati, watu wa chuki, watu wa faraka, watu wa kijicho, watu wa kiburi, watu wa ulevi. Huu moyo ndio shida. Mungu anasema, Yesu anasema Lazima tuwe na moyo msafi, moyo mtakatifu ndio tumuone Bwana. Mungu anasema atautoa huo moyo kupitia Injili ya Yesu Kristo. Mungu anafanya operation ya mioyo yetu. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa, Mungu anaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nitaondoa moyo mbaya, nitaweka moyo mzuri, nitaondoa moyo wa zamani, nitaweka moyo mpya, moyo ambao uko na maandishi ya Mungu, amri za Mungu ndani yake. Anasema nitaandika amri zangu katika mioyo yao, katika fikra zao. Mungu anatupatia moyo ambao uko na maandishi ya amri yake, ili tuweze kuzitii amri zake, kuzishika amri zake. Huo ndio moyo Mungu anasema nitaandika amri yangu katika mioyo yao, nitaandika amri yangu katika fikra zetu. Mungu anasema Ezekieli 36:26, nitawapa moyo mpya. So moyo ukiwa mpya, yale atatoka ndani ya huu moyo, nje ya moyo utaona ni mapya, ni matunda ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu, tunaitwa watakatifu kwa sababu roho inayotenda kazi ndani yetu ni takatifu. Ndani kukiwa na Roho Takatifu, huyu mtu ataitwa mtakatifu kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yake. Na ndio maana kwa kufa kwa Yesu tunafanywa watakatifu. Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu ndani yetu, tunaitwa watakatifu kwa sababu tuko na Roho Takatifu ya Mungu ndani yetu. Jina moja la Mungu ni mtakatifu. Mungu anaitwa mtakatifu. Tutaja kuangalia katika sehemu ya pili. Mbinguni makerubi wazee 24 maserafi wanainama usiku na mchana wakimwita Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanainama mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Jina la Mungu ni mtakatifu. So Mungu, tukiwa na roho ya Mungu takatifu, tunaitwa kwa jina la Mungu watakatifu, kwa sababu roho iliyo ndani ni takatifu. Tukiwa na roho chafu tutaitwa wachafu, wenye dhambi. Tuko na roho ya nani? Mungu anasema nitaondoa moyo wa jiwe. Ezekieli 36, Ezekieli 36:26, nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya. Moyo mpya, roho mpya, yale ambayo yatatoka matendo mapya. Roho mpya, roho mpya, moyo mpya inatoa matendo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tufanye hesabu ndogo, tufanye moyo mpya. Ezekieli 36:26, nitawapa moyo mpya, moyo mpya plus, ongeza plus, nitawapa moyo mpya plus kuweka roho mpya, roho mpya is equals to matendo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo mpya plus roho mpya is equals to matendo mapya. Yaani moyo mtakatifu, roho takatifu, matendo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nini naleta matendo matakatifu? Imani ya kupewa moyo mpya na roho mpya inatoa matendo mapya, kwa sababu roho ikiwa mpya matendo yatakuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ikiwa takatifu, matendo na mwenendo utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio tunafanyika watakatifu wapendwa, katika moyo na katika mwenendo. Leo kwa uwezo wa Mungu tunaangazia sana moyo, tunapofanyika watakatifu katika moyo. Ezekieli mara ya mwisho 36, Ezekieli 36:26, nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Ndani nitaondoa ndani yenu moyo wa jiwe, moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. 27, nami nitaweka roho yangu. Mungu anasema ataweka roho yake ndani yetu. Roho yake itaekwa ndani yetu. Roho ya Mungu itaekwa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu atakuwa na roho ya Mungu ndani yake, na Mungu anasema hilo ndo atalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 36, sasa tutasoma 27. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu Na kuwafanya nyinyi mufate amri zangu. Mungu anasema ataweka roho yake ndani yetu, na hiyo roho ya Mungu itatufanya tuweke amri za Mungu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio Mungu anasema tuwe waangalifu kuzishika sheria zake, tuwe waangalifu kuzishika amri zake. Mungu anatupatia roho wake ili tuweze kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa moyo mpya na roho mpya. Ukiwa na roho mpya utajua na kile ambacho kinatoka nje. Kiangalia Wagalatia, haya ndio matunda yanayotoka kwa roho mpya. Nataka kujua uko na roho mpya, Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho, roho imeandikwa na capital, ina refer Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo. Haya ndio yanafaa yaonekane. Ukipewa moyo mpya ndani, surgery ikiwa imefanyika ndani, operation ikiwa imefanyika ndani, ukitaka kujua Mungu amekupatia moyo mpya kupitia Injili ya Yesu Kristo, angalia matunda yale yanaonekana. Mtu akiwa na roho mpya na moyo mpya, yale matendo yataonekana ni atakuwa na upendo, atakuwa. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Atakuwa anatenda mema tu, mema, utu wema, fadhili, uaminifu. Biblia zingine zinasema imani, ya kimombo inasema imani. Atakuwa na imani ndani yake kwa ile kazi ambayo Mungu amefanya kupitia damu ya Yesu Kristo. Imani, uaminifu, upole. Atakuwa mpole. Haimaanishi eti watu wanafanya dhambi hapa alafu anakuwa mpole. Hapana, atakemea dhambi kwa ukali. Lakini atakuwa dhambi zake zikiwa uovu wake, akiwa anaonyesha uovu wake, atakuwa kwa upole, atakuwa kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa ameshuka chini. Lakini akiona uovu atakuwa mkali kama simba, kama vile Yesu alipoingia katika sinagogi. Yesu alipoingia katika sinagogi, ni neema imeingia kwa sinagogi na fimbo ilitembea. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikiingia kwa sinagogi na kuna uovu, fimbo inatembea. Na bado huo ni upole, bado huo ni upendo. Maanake fimbo isipotembea, watu wataendelea kuishi kwa maovu na wataingia jehanamu. Neema gani hii ambayo haina utakatifu? Neema lazima iwe na utakatifu. Upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. So hivi ndio tunafanyika watakatifu kwa moyo, kwa imani. Mungu akipenda, next time, kwa uwezo wa Mungu, kwa neema ya Mungu, majaliwa ya Mungu, kwa huruma zake, tutakutana tena, alafu tutaangalia utakatifu sasa kwa matendo. Kwa uwezo wa Mungu tumeangalia utakatifu wa moyo na venye mwanadamu anafanyika msafi. Tumeangalia waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 26. Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tumeangalia jinsi tunavyofanyika watakatifu kwa mioyo. Maanake ni kwa utakatifu tu ndio tunaweza muona nani? Mungu. Next time Mungu akipenda tutaangalia mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Petro 1:15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Baada ya kupokea utakatifu kwa imani kwa moyo, moyo mpya plus roho mpya, tunaona nini inatolewa? Matendo mapya ambayo ni matendo matakatifu. Moyo mtakatifu plus roho takatifu, nini inatolewa? Matendo matakatifu. Haya matendo matakatifu yanaletwa na nini? Imani ya kwamba nimekiri uovu, nimetubu, nimekiri uovu, nimetubu dhambi, nimeamini Injili ya Yesu Kristo, nimepokea moyo mpya. Mungu amenipatia moyo mpya, amenipatia roho mpya, niko na roho mpya na moyo mpya. Hii ndio imani. Sasa kwa imani ya utakatifu inatoa matendo matakatifu. Nakushukuru ee Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante Mungu kwa neno hili, jinsi tunavyofanyika watakatifu katika mioyo yetu. Manake pasipo utakatifu, ee Mungu, hakuna mwanadamu atakayekuona. Mungu huyu ambaye alisikia na kuomba Mungu kutoka chini ya moyo wangu Bwana, nenda ukamsaidie Bwana. Akiwa kwa chumba chake Bwana, nenda ukakutane naye katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu, tumia mahubiri haya uweze kuokoa nafsi.
Nafsi milioni, nafsi bilioni, nafsi trilioni, kwa kizazi hadi kizazi Bwana, nafsi hizo zisiende jehanamu. Sina chochote mimi, si chochote isipokuwa wewe ndio kila kitu Bwana. Jitukuze kwa mafundisho haya, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Mungu akubariki.